Sema asanteni sana nyote mnayonifuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, maana Radio Fortune Africa tunapatikana katika mitandao. Tunashukuru sana kwa mkono wake Mungu na baraka zake ambazo anatupa kila kuchao. Zaidi ya yote, karibuni sana kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu ndani ya redio hii. Neema ya Baba iwalinde, iwatunze na iwabariki siku zote, maana yeye ni mwaminifu. Pia nasema asanteni sana watumishi wa Mungu tangu mwanzo niliposema poleni sana jamii na watu ambao wamepoteza wapendwa wao. Pia nilisema pia asante sana na pia poleni sana kwa jamii ya James ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye amelala mauti, James Lugaria. Asanteni sana. Maana anapolazwa kesho tunasema wapenzi watumishi wa Mungu poleni sana sasa na C12 kwa kupoteza mpendwa wenyu, rafiki yenyu, mmoja wenyu. Mungu wa amani awapanguze machozi mnapoenda kumlaza mpendwa wenyu. Pia nasema poleni sana kwa mtumishi wa Mungu wa kanisa lile, nimesema la kwanza, kanisa lile la Kechire, kwa kumpoteza pia baba yake. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Alan Avoga kwa kumpoteza baba yako. Nasema pole sana, Mungu akutie nguvu kwa wakati huu mnapomlaza mzee, maana amekuwa mzee rafiki wa karibu sana, lakini amelala mauti anapoenda kupumzishwa kesho. Pia tunasema poleni sana sasa na watu wa Sirwa District pamoja na watu wa sehemu zile za Kamobo, sehemu zile za Kamosoni pale Kimondi kwa kumpoteza huyu mzee Musa, halale salama popote alipo. Nasema karibuni sana ndani ya Radio Fortune Africa pia kwa wakati mwema kabisa na kwa nafasi nzuri kabisa, na pia poleni sana kwa wote ambao pengine mtaipata video hii katika mitandao na nyinyi pia mna msiba. Mungu awatie nguvu kwa wakati wote mnapoomboleza. Neema ya Baba ikae juu yenu na Mungu awapanguze machozi kwa wakati mwingi mnapolia kwa ajili ya upendo wenyu kupotea. Dunia hii twapita upesi, na pia sisi ni mabalozi tu hapa, tutaishi milele, tunaondoka. Tuko hapa kumwakilisha Mungu na tunaamini jambo moja, tutakapoondoka tutaishi naye milele. Ukiwa ungali na uzima na uhai, mtumikie Mungu, tembea katika utakatifu na kuishi maisha ya kumpendeza, maana leo upo na kesho unaweza ondoka na kulala mauti. Mungu akulinde unapojitenga na kulinda maisha yake siku zote. Asante. Karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini na Mathew Ndeva. Asubuhi njema kabisa, siku njema tena ya kupendeza kabisa. Nasema hivi, siku zinadondoka polepole polepole, muda na wakati unaodondoka kila kuchao. Juzi hii tumekuwa Januari, na leo hii angalia tumefika katikati na tumeanza tena nusu ya mwaka mwingine. Hizi ni baraka tele. Nasema hivi, kumbuka jambo hili ya kwamba Mungu ameahidi ya kwamba atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari, hatakuwa nasi mpaka mwisho wa dunia. Hakuna mahali atatuacha, hatatushika mkono kila wakati. Katika nukuu nasema hivi, fursa, nafasi ulionayo kwa sasa inakuja tu kwa wakati na tena inaondoka. Mzungu akasema opportunity, opportunity inapokuja inaweza toka kwa wakati wowote. Na siku zote usitamani kuwa mtu ambaye anaiwacha nafasi ikija, fursa ikija inaondoka. Maana itakapoondoka kuipata inakuwa ni nadra, maana inaweza kuja kwa wakati mmoja na iende kwa muda mrefu sana. Nasema hivi, kila wakati fursa ama inapokuja ama nafasi ama inapokuja the opportunity, inakuja ikiwa imejificha sana kwa vitu visivyoonekana vizuri. Inaweza kuja kwa vitu vichafu mno, ama inaweza kuja katika vitu vizuri mno. Inaweza kuja katika vitu vilivyodharauliwa sana, ama inaweza kuja kwa vitu vibovu, ama inaweza kuja katika vitu vilivyo vibaya ambavyo wewe ukiviangalia unaona hakuna kitu cha dhamana hapa. Lakini siku zote katika fursa, unapopata nafasi, itumie vizuri sana. Tumia nafasi hiyo, maana utakapoondoka utahitaji na pia utaiona. Itakapokuja, itakapoondoka, hautaipata tena. Poteza kitu, ndipo utajua udhamana wake. Atakapokirogota mwingine ataenda nacho. So usijaribu kukipoteza kitu na kusema sina haja nacho kwa sasa, maana baada ya kitu kile kuondoka kwako ndicho utajua kwamba kina umaana sana. Mlinde yule ulio karibu na yeye, kaa naye na amani, maana atakapoondoka utakuwa na majuto, heri ningekuwa naye, alikuwa na dhamana ndani yangu. So nasema siku zote utumie nafasi ulionayo vizuri katika nukuu, maana nafasi ulionayo itakujenga kwa ajili ya kesho. Ujue ya kwamba nafasi hiyo ulionayo lazima utie bidii kukaa nayo, utie bidii kukaa nayo, Nasema ilinde sana kile ulicho nacho, ili isije kikaondoka, kisiondoke mikononi mwako, kikaenda kwa upesi, ukabaki hauna chochote, unalia fukara anayelia siku zote. Nasema hivi, tumia mboni ya jicho lako kuangalia fursa inayofika kwako, na inapokuja itumie vizuri, na Mungu atakubariki sana. Siku zote usiwe mtu ambaye anapupa haraka na mawazo yasiyokuwa mazuri kwa wenzio. Watendee mema wenzio na Mungu atakubariki sana. Siku zote uwe na msimamo, na mbali na hayo uwe mtu ambaye anaye misimamo mizuri na msikivu. Siku zote anapozungumziwa anaweza sikia anachokisema mwenzio. Dunia hii ni bahari nzito tena kubwa mno, yahitaji uwe mtu unayeweza ogelea vizuri katika bahari hii, na Mungu atakubariki sana. Sikia hivi, Daudi anasema nini? Daudi anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumbo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ambaye ulitukana. Anasema hivi, na jamaa ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana Mungu haokoi kwa sababu ya upanga, mkuki na makali ya vitu ulivyo navyo, bali anaokoa kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Nasema hivi, utakapopata fursa ya kumwangusha Goliati usimwache. Tumia nafasi hiyo, maana Bwana amekupa uwezo wa kuonyesha ya kwamba ana nguvu za kukusaidia kumwangusha Goliati. Na ndiyo nukuu ya matumaini, na Bwana akubariki sana. Mathew Ndeva ndiyo jina langu. Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, ndiyo redio inayokuwa kwa kasi sana duniani, the heartbeat of Africa. Nasema hivi 45 61 46 8, hiyo ni till namba yetu. Pia unaweza simama kituo hiki kifedha, kimali, kimaombi, na Mungu atakubariki sana. Asanteni popote mlipo, na Bwana wa majeshi awabariki, na muwe na siku ya baraka mnapoelekea wikendi, tena wikendi yenyewe ya kuinuliwa, tena ya kubarikiwa sana, tena ya kuinuliwa. Asante na shalom.